Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza sana Mungu wetu kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa. Nikikusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu mwaminifu anayejishughulisha sana na mambo yetu, Mungu anayetujua, Mungu anayetupenda, Mungu anayetujali. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa tena leo kuendelea na somo letu ambalo tumeshajifunza sasa kwa siku kadhaa, na Mungu aliye mwaminifu ametupa tena siku ya leo kuendelea kujifunza sehemu ya saba ya somo letu, sehemu ya saba ya somo letu ambalo tunajifunza kanuni za maisha ya ushindi, kanuni za maisha ya ushindi. Na katika kanuni hizo ziko nyingi sana, lakini tunajifunza juu ya amani ya Kristo, amani ya Kristo kama kanuni mojawapo ya maisha ya ushindi. Na namtukuza Mungu sana kwa ajili ya neema hii, ametupa nafasi tena leo kuendelea sehemu ya saba. Basi kabla hatujaanza kujifunza, hebu twende mbele za Mungu, tumwalike mwalimu mkuu Mungu Roho Mtakatifu basi akatufundishe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakuhimidi, ninakuinua wewe peke yako, Mungu unayejishughulisha sana na mambo yetu. Asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako. Tunakutukuza Bwana hata kwa ajili ya nafasi hii, tukiomba toba na rehema mahali popote ambako hatujasimama sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba huruma yako e Bwana, ukatusamehe, ukatuoshe, ukatutakase kwa damu yako ya thamani. Ninaomba hata kwa ajili ya mtizamaji wangu e Bwana, ukamtakase kwa damu yako ya thamani, na yule atakayekuwa anasikiliza mafundisho haya, Mungu ukamtakase kwa damu yako ya thamani, ukifungua macho yetu na masikio yetu ya ndani tukapate kusikia na kuona kutoka kwako. Asante Roho Mtakatifu kwa neema hii. Tuko mbele zako tena e Bwana, kula na kunywa mezani pako, ukatufundishe wewe mwenyewe neno lako sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na kila roho za kuzimu, kila mpango wa kuzimu, kila hila za kuzimu zinazofuta na kuzuia neno lako ndani ya mioyo yetu. E Bwana, ukapate kuingilia kati wewe mwenyewe, katupe mioyo ya nyama itakayoweza kupokea, yenye udongo mzuri sawasawa na kusudi lako e Bwana, tukazae matunda na matunda hayo yakapate kukaa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba na kuamini, amen. Amen. Namtukuza Mungu sana sana kwa ajili ya nafasi hii tena ambayo ametupa. Tunaendelea kujifunza somo letu la amani ya Kristo, na leo kama nilivyotangulia kusema ni siku yetu ya saba, ni siku yetu ya saba ama ni sehemu ya saba ya somo hili. Tumeshajifunza kwa sehemu sita, leo ni sehemu ya saba na tunatamani kuendelea mbele, lakini labda tu nikukumbushe kwamba tumejifunza kwamba amani ya Kristo ni ile hali ya salama, hali ya salama ambayo inakuwa ndani ya moyo wa mtu, hali ya salama ndani ya moyo wa mtu ambayo inaleta utulivu katika mwili, katika nafsi na katika roho. Utulivu huo unakuwa rohoni, unakuwa nafsini na unakuwa katika mwili. Na unapokuwa mtulivu namna hiyo, maana yake unakuwa salama. Kwa hiyo hali hiyo ya salama inakuwa ndani ya moyo, na moyo wako ukiwa salama, basi hata wewe unakuwa salama. Ninaposema wewe, maana yake wewe mtu mwenye roho yenye nafsi hai unayekaa ndani ya mwili unakuwa salama. Na hii tunaipata kwa kulifahamu neno la Mungu, kwa kumjua Mungu, lakini pia kuikubali neema yake. Mungu Roho Mtakatifu anaendelea kutufundisha na tutajifunza ndani zaidi. Sasa tulipojifunza tulisema ni hali ya salama ndani ya moyo wa mtu, na Mungu Roho Mtakatifu akatufundisha kwa nini moyo, kwa nini moyo, na tuliingia ndani kujifunza kwa nini moyo, na Mungu Roho Mtakatifu akatusaidia kuelewa, aha, ni lazima basi kufahamu moyo, na huo moyo sasa ndio unaofanya ama unaotusaidia tukiwa salama, basi tuwe na utulivu katika utu wetu wa ndani na utu wetu wa nje. Lakini pamoja na kufahamu moyo na maana ya amani ya Kristo, Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha sasa faida ama kazi za hiyo amani ya Kristo.
Kwa sababu ili hiyo amani ya Kristo itupe ushindi, ina kitu inafanya ndani mwetu. Kuna vitu vinafanyika tunapokuwa na hiyo amani ya Kristo, na tumeshajifunza sasa kazi sita za amani ya Kristo. Tumejifunza kazi sita za amani ya Kristo. Labda tujikumbushe tena kwa haraka. Tumejifunza kazi sita za amani ya Kristo. Kabla hatujaendelea leo kazi ya saba, tujikumbushe kwa haraka kazi sita ambazo tumejifunza. Ya kwanza, sio kwa umuhimu, kwa namna Mungu Roho Mtakatifu alivyotufundisha. Ya kwanza tulisema amani ya Kristo inatusaidia. Amani ya Kristo inatusaidia kuhifadhi mioyo yetu. Mioyo yetu inahifadhiwa na amani ya Kristo. Neno la Mungu katika Wafilipi 4:7, Paulo alisema, na amani ya Kristo ipitayo akili zote itawahifadhi, iwahifadhi, itawahifadhi. Kwa hiyo kumbe amani ya Kristo inatuhifadhi mioyo yetu, inahifadhi mioyo yetu, inahifadhi nia zetu. Kwa hiyo mioyo yetu inakuwa salama. Tukasema kazi ya pili ya amani ya Kristo, ukiwa nayo amani ya Kristo, kazi ya pili inakusaidia kuamua, inakusaidia kuamua. Utaamua sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yaani kuna wakati utalazimishwa kuamua kitu ambacho hakifai, lakini ukiwa na amani ya Kristo itakusaidia kuamua sawa sawa. Kwa mfano, mtu amekukasirisha, badala ya kuamua hukumu, amani ya Kristo itakusaidia kuamua kusamehe. Amani ya Kristo itakusaidia kuamua upendo badala ya chuki. Kwa namna yoyote ile, ukiwa na amani ya Kristo itakusaidia kuamua sawa sawa. Wakolosai 3:15 neno la Mungu lilisema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Aha, kwa hiyo amani ya Kristo inatusaidia kuamua. Faida mojawapo ya amani ya Kristo hiyo tulisema ni faida ama ni kazi ya pili. Kazi ya tatu tulisema amani ya Kristo inaondoa fadhaa, inaondoa fadhaa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo ukifadhaika, amani ya Kristo inaondoa fadhaa. Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa nini? Aliwaambia kwamba amewapa amani iliyo bora zaidi kuliko amani ya ulimwengu huu. Ya nne tukasema amani ya Kristo inatupa tumaini la ushindi katika Kristo Yesu. Kumbuka tunajifunza kanuni za maisha ya ushindi, na amani ya Kristo ni kanuni mojawapo. Kwa hiyo amani ya Kristo inatupa tumaini la ushindi katika Kristo Yesu. Lakini pia tukajifunza ya tano, amani ya Kristo inazuia makwazo. Amani ya Kristo inazuia makwazo. Inakusaidia usikwazike, mtu wa Mungu. Ukiona unakwazika, basi hebu cheki amani ya Kristo. Angalia kama una amani kweli ya Kristo ndani mwako, kwa sababu amani ya Kristo imekusudia ikusaidie usikwazike. Si kwamba hautakwazwa, utakwazwa. Upo katika ulimwengu huu wenye dhiki, utakwazwa, lakini amani ya Kristo itakusaidia usikwazike. Na ya sita tukasema amani ya Kristo inatupatia mema. Amani ya Kristo inatupatia mema. Ukiwa na amani ya Kristo inakufungulia, inakusogeza kwenye mlango wa mema, unafunguliwa mema, inakusaidia. Kwa sababu tuliposema unakusaidia usikwazwe, maana yake ukibaki umesimama utakutana na lile ambalo shetani alikuwa anajaribu kukukwaza usilifikie. Naamini Mungu Roho Mtakatifu ameendelea kukufundisha. Sasa leo hebu tuendelee ya saba. Ya saba ni muhimu sana, mtu wa Mungu. Kama una sehemu yako ya kuandika, hebu chukua sasa daftari lako na Biblia yako ili tujifunze hii ya saba. Ni muhimu sana kwa kanisa, ni muhimu sana kwa kanisa. Tunatamani ujumbe huu ufike kwa watu wengi sana katika kanisa la Kristo. Hii ya saba, amani ya Kristo, andika. Kazi ya saba ya amani ya Kristo, andika. Amani ya Kristo inadumisha umoja katika kanisa la Kristo. Amani ya Kristo inadumisha umoja. Amani ya Kristo inadumisha umoja. Ya saba. Katika vitu muhimu sana katika kanisa ni umoja. Pasipo umoja, kanisa linasambaratika. Njia mojawapo ambayo shetani anaitumia kuwapiga wana wa Mungu ni kuvunja umoja walio nao. Palipo na umoja kuna nguvu. Palipo na umoja kuna uweza. Ukiuondoa umoja katika jambo lolote, ukiondoa umoja, hao walio pamoja wasipokuwa na umoja Wanashindwa katika lolote wanalotaka kulifanya, na ndiyo njia ambayo inatumika leo kulisambaratisha kanisa la Kristo. Ndio maana kumekuwa na magomvi na mafarakano na vikundi na makundi mbalimbali katika jumuiya za Kikristo ambazo zilitarajiwa kushikamana pamoja kama viungo katika mwili wa Kristo. Lakini kwa sababu adui anajua siri na nguvu iliyopo kwenye umoja, shetani anavuruga, anaharibu huo umoja. Sasa leo Roho Mtakatifu anataka atufundishe. Hatutajifunza juu ya umoja kwa ndani sana. Tukipata neema siku nyingine tutajifunza juu ya umoja kwa ndani sana sawasawa na neno la Mungu. Lakini leo tunatamani tuone namna ambavyo amani ya Kristo inatusaidia kudumisha umoja. Fungua neno la Mungu, fungua katika Yohana 17. Fungua katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 17. Yohana Mtakatifu 17 kuanzia mstari wa 20. Haya ni maombi ya Bwana Yesu Kristo aliyoomba muda mchache kabla ya kumaliza huduma aliyoifanya miaka mitatu takribani na nusu katika dunia hii. Alifanya haya maombi, maombi maalum sana kwa kanisa. Kama hujawahi kusoma haya maombi, mtu wa Mungu, nikutie moyo ukayasome. Yohana Mtakatifu 17. Natamani tusome mistari mitatu, 20, 21, 22 na 23. Hiyo mistari minne tuangalie kwa pamoja. Kuna kitu hapo cha muhimu sana. Neno la Mungu linasema hivi, ukianzia mstari wa 20, neno la Mungu linasema, wala sio hao tu ninaowaombea, wala sio hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Mstari wa 21 anasema wote wawe na umoja. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, ni kushauri, hebu weka alama katika hilo neno, wote wawe na umoja. Anasema hivi, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Sasa angalia huu mstari wa 21. Anasema hivi, wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nawe wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kigezo cha ulimwengu kusadiki, kigezo cha ulimwengu kukubali kwamba Bwana Yesu alitumwa na Mungu Baba kuja kutukomboa katika ulimwengu huu, Biblia inatuambia ni umoja, sio bidii ya kuhubiri kwetu. Sio bidii ya kupaza sauti kwetu. Anasema tunapokuwa na umoja ndipo wale wasio na imani watajua, watafahamu kwamba Bwana Yesu alitumwa na Mungu Baba kuja kutukomboa. Kwa hiyo ishara itakayowasaidia kusema kweli Bwana Yesu alitumwa ni umoja, na shetani anajua hilo, anaharibu huo umoja ili wasioamini wasiamini, wasioamini wasituelewe, watushangae kwamba inakuwaje hawa wanaosema wote wanamwamini Kristo, lakini ndio wa kwanza kushindana, ndio wa kwanza kupigana, ndio wa kwanza kuvutana, ndio wa kwanza kusemana, kufanyiana mambo mabaya, ndio wa kwanza. Kwa nini? Kwa hiyo wakianza kujiuliza hilo swali, hawaamini kama Bwana Yesu alikuja, kwa sababu kama kweli Bwana Yesu alikuja na yeye Bwana Yesu alitukomboa, ilitupasa tuwe na umoja kama wote tunaamini katika Kristo. Lakini unapoona tuna mafarakano, maana yake kuna shida, na amani ya Kristo ilikusudiwa na imekusudiwa kuturejesha pamoja, tuwe na umoja. Sasa ukisoma mstari wa 22, ambao utamani sana huu mstari wa 22, angalia mstari wa 22 anachosema. Anasema hivi, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Anasema utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Alafu akasema hivi, ili wawe na, anasema ili wawe na umoja, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Sikiliza kwa makini, mtu wa Mungu, watu wengi sana wanakosea hapo. Soma vizuri, neno la Mungu linasema hivi, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja Kama sisi tulivyo umoja. Hajasema kama sisi tulivyo na umoja. Hebu rudi vizuri katika huo mstari. Anasema kama sisi tulivyo umoja. Maana yake Mungu wetu amebeba kielelezo cha umoja. Wao ni umoja, sio wao wana umoja. Wao ni umoja. Ndio maana kanisa leo linatakiwa liwe na huo umoja. Unapokuwa na huo umoja, unakuwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ni umoja. Natamani Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hili kwa kina, ili mtu wa Mungu uweze kuvuka katika hiyo changamoto. Uelewe hili kwa kina. Anasema hivi, wao ni umoja, sio kwamba wana umoja, hapana, wao ni umoja. Alafu akaendelea kusema hivi, mimi ndani yao nawe ndani yangu. Alafu akasema ili wawe wamekamilika katika umoja. Kwa hiyo ukamilifu wetu katika umoja ni sisi kuwa ndani ya Kristo. Sogea mbele, mstari huo huo wa 23 anasema ili ulimwengu ujue ya kuwa wewe ndiye uliyenituma. Kwa hiyo ulimwengu utajua kwamba Mungu Baba amemtuma Bwana Yesu Kristo hapo ulimwenguni tu kwa sisi kuwa na umoja, na tunakamilika kuwa na huo umoja kama yeye Mungu Baba akiwa ndani yetu, sisi tukiwa ndani ya Kristo, na Mungu Baba akiwa ndani yetu, na Mungu Yesu Kristo akiwa ndani yetu. Hatuwezekani kuwa na Kristo ndani yetu kama hatuna umoja. Sasa anasema hivi, ili ulimwengu ujue kwa kuwa ndio uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Sasa cha msingi ninachotamani uone hapa ni kwamba Mungu wetu ni umoja, na huo umoja ndio tunatakiwa tuwe nao leo. Amani yake imekusudiwa sasa kutusaidia tuwe na huo umoja. Ukisogea mbele katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Tunaangalia hii mistari ili kwanza ujue umuhimu wa umoja, ili utakapoiangalia amani ya Kristo kwamba inadumisha huo umoja, uweze kuelewa mtu wa Mungu kwamba kuna umuhimu sana wa kuwa na amani ya Kristo. Kama hatuna amani ya Kristo, hatutaweza kushinda vita katika ulimwengu huu, na tutaweza kushinda vita tutakapokuwa na umoja, kwa sababu tutakuwa na nguvu. Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Kwa hiyo tukiwa na umoja tutakuwa na nguvu. Tusipokuwa na umoja hatuna nguvu, tutakuwa tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Sasa anasema huo umoja ndio Kristo, huo umoja ndio Mungu mwenyewe. Sasa ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Angalia neno la Mungu linasema hivi, anasema huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Alafu anasema Yesu Kristo. Kwa hiyo aliyekuja kwa maji na damu ni Yesu Kristo. Alafu anasema si kwa maji tu, bali katika maji na katika damu. Alafu anasema hivi, naye Roho ndiye ashuhudiaye. Roho ndiye anayeshuhudia kwamba Yesu Kristo alikuja kwa maji na kwa damu. Alafu anasema kwa sababu Roho ndiye kweli. Sasa angalia mstari wa 7. Anasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, wako watatu washuhudiao mbinguni. Angalia hao watatu waliowataja. Akasema hivi, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Hajakosea kusema na Neno. Anaposema na Neno anamaanisha na Mungu Mwana, Mungu Yesu Kristo, yeye ndiye Neno. Sasa anasema hivi, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Alafu akamalizia akasema na watatu hawa ni umoja. Hajasema na watatu hawa wana umoja. Watatu hao ni umoja. Kwa hiyo umoja tunaozungumzia hapa, ambao amani ya Kristo inaudumisha, ni umoja ambao ndio utatu wa Mungu wetu katika maisha ya kanisa la Kristo. Pasipo huo umoja, kanisa haliwezi kusimama. Roho Mtakatifu akusaidie sana. Tukipata neema tutajifunza umoja kwa ndani sana. Lakini leo natamani uone hicho ambacho Mungu anakisema katika maisha yetu. Sasa nini maana ya umoja? Nini maana umoja ambao tunatakiwa tuwe nao? Kwa sababu amesema wote wawe na umoja. Wote wawe na umoja. Kwa hiyo kuna umoja tunaotakiwa kuwa nao. Huu umoja ni nini? Huu umoja ni nini? Maana yake ni nini? Neno la Mungu linatufundisha hivi. Umoja ni patana, umoja ni afikiana, umoja ni elewana, lingana, shirikiana, saidiana. Unaendelea kutaja, unaweza ukaendelea kutaja, utaendelea kuendelea kutaja, lakini ni ile hali ya kupatana, kuafikiana, kuelewana, kulingana, kushirikiana, Kusaidiana. Alafu katika mwili, kama unaandika andika, katika mwili, katika roho, katika imani. Hayo mambo matatu ni muhimu sana: kuelewana, kuwafikiana, kukubaliana, kushirikiana, kusaidiana. Utaendelea kutaja hiyo orodha. Alafu katika maeneo haya matatu muhimu sana kuyafahamu, katika mwili, katika roho na katika imani. Katika imani, mambo matatu. Maana yake kuna aina tatu za umoja. Naomba nirudie hapa. Ni kushirikiana, kuelewana, kusaidiana, kuafikiana, kushirikiana katika imani, katika roho na katika mwili. Unaanza mwili, unafuatia roho, unafuatia imani. Alafu kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Ndiyo maana ya umoja iliyopo kwenye Biblia. Ni ile hali ya kuafikiana, kusaidiana, kushirikiana, kuelewana kwa namna yoyote ile unaweza kuendelea kutaja, katika mwili, katika roho na katika imani, kwa mawazo, maneno na matendo. Maana yake kikikosekana kimojawapo kati ya hivyo vitatu, umoja huu haupo. Na wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Inawezekana kabisa mkaafikiana, mkakubaliana, mkaelewana kwa namna yoyote ile kwa maneno, lakini mkifika kwenye vitendo mkatofautiana. Inawezekana mkakubaliana kwa vitendo, lakini katika mawazo mkatofautiana. Sasa umoja wa kweli unatakiwa katika mawazo, katika maneno na katika kwa matendo vifanane, iwe sawa. Huo ndio umoja ambao Mungu anatufundisha, na tunapokuwa na amani ya Kristo inatusaidia sasa kuhudumisha huo umoja. Sasa vipo vigezo vya kutusaidia kuwa na umoja. Lengo sio kujifunza umoja kwa ndani, lengo ni kukusaidia kuona umuhimu wa namna amani ya Kristo inavyodumisha umoja. Sasa vipo vigezo ambavyo Roho Mtakatifu anatufundisha kwamba hivyo vigezo tukiwa navyo, tukiwa na hivyo vigezo vitatusaidia kuwa na umoja. Labda nikushirikishe vichache. Rudi katika ile Yohana 17, Yohana 17 mstari wa 22. 17:22 ambao tumesoma. 17:22. 17:22. Utaona neno la Mungu linasema hivi: nami utukufu ule ni ulionipa nimewapa wao. Kwa hiyo utukufu ambao Yesu Kristo alipewa ametupa sisi kanisa, alafu akasema ili wawe na umoja. Kwa hiyo kumbe utukufu ambao Yesu Kristo alipewa akatupatia sisi, huo utukufu umekusudiwa kutupa umoja. Anasema ili wawe na umoja. Kwa hiyo kigezo kimojawapo cha kuwa na umoja ambao Kristo Yesu ameukusudia tuwe nao ni kwetu sisi kuupokea ule utukufu, kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuishi maisha yanayompendeza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini Mungu Roho Mtakatifu anakufundisha. Hebu sogea mbele. Kigezo cha pili. Kigezo cha pili. Kigezo cha pili. Angalia kigezo cha pili katika hiyo hiyo 17, Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 23. Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema hivi: mimi ndani yao nawe ndani yangu. Umeona, anasema mimi ndani yao nawe ndani yangu. Kwa hiyo Yesu Kristo ndani ya Baba, alafu sisi ndani ya Yesu Kristo. Alafu akasema hivi, ili wawe wamekamilika katika umoja. Kwa hiyo ukamilifu wetu katika umoja ni sisi kuwa ndani ya Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo hatuna umoja. Haiwezekani kuwa na umoja nje ya Yesu Kristo. Yaani kama unajiona una umoja na uko nje ya Yesu Kristo, hauna umoja. Umoja wa kweli unatakiwa uwe ndani ya Yesu Kristo. Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha haya ili atusaidie mtu wa Mungu kuona umuhimu wa umoja katika mwili wa Kristo, kuona umuhimu wa umoja katika kanisa la Kristo. Kumbuka tunaangalia kazi ya saba ya amani ya Kristo, kwamba amani ya Kristo inatusaidia kudumisha umoja. Naamini Mungu Roho Mtakatifu amekupa kitu cha kukusaidia na kukukea msingi. Hebu leo tuishie hapa. Tuishie hapa.
Alafu sehemu ya 8 tutasogea ndani kidogo kuangalia sasa hii amani ya Kristo inatusaidiaje kudumisha umoja. Nilichotamani uone, na ndiyo mapenzi ya Mungu wangu, kwamba akusaidie uone umuhimu wa kuwa na umoja katika mwili wa Kristo, ili umoja huo utusaidie kuwa na nguvu. Kumbuka tunajifunza kanuni za maisha ya ushindi. Nje ya umoja hatuna ushindi. Umoja ndio uliobeba nguvu. Umoja ndio uliobeba uweza wa Mungu, kwa sababu yeye ni umoja. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie sana mtu wa Mungu, popote ulipo uweze kusimama katika umoja huu ambao Mungu ameukusudia, katika kikundi ulichopo kanisani, katika huduma uliopo. Wakati mwingine huduma watu wanashindana na kupigana na kutupiana maneno mabaya na kusemana maneno mabaya, na wote wanajiita ni watumishi wa Mungu. Umoja wa Yesu Kristo umekusudia kutufanya tuwe pamoja. Badala ya kusemana tuombeane, badala ya kusemana tutiane moyo, badala ya kusemana tushikane, tusaidiane. Pale mwenzako alipo na udhaifu, wewe kama kiungo katika Kristo umsaidie kuinuka ili aweze kusonga mbele. Na ndilo kusudi la Mungu wetu, kutuachia amani yake ituwezeshe kuishi katika umoja. Hata kama umemsikia mtu amekusema vibaya, neno la Mungu limetufundisha kwamba amani ya Kristo inatusaidia kuamua, inatusaidia kutokukwazika, na hiyo itakusaidia kudumu katika umoja. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana, aendelee kukufundisha. Basi usikose sehemu ya 8. Usikose sehemu ya 8. Mungu Roho Mtakatifu ana kitu pamoja na wewe, usiache kufuatilia. Kuna kitu anataka akufundishe kwa ajili ya kanisa lake, ili wewe ukawe mwanafunzi wake utakayeenda kulisimamia kweli yake katika mwili wa Kristo. Hebu tuombe. Mungu wangu na Baba yangu, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu umetufundisha. Roho Mtakatifu unatupenda, maana umetufundisha maarifa haya, e Bwana. Ni wewe unayetufungua maarifa haya, e Mungu, ili tuone kusudi lako katika maisha yetu. Unatufundisha kanuni za maisha ya ushindi, na hatuwezi kushinda Bwana kama hatuna amani yako. Hatuwezi kuwa na umoja kama hatuna amani yako, na hatuwezi kushinda kama hatuna umoja, e Bwana. Na neno lako limetuonyesha leo, japo kwa sehemu, kwamba kuna umuhimu kama mwili wa Kristo kuwa na umoja, maana wewe Mungu ni umoja. Wewe Mungu ni umoja. Ni wewe peke yako unayeweza kutushikamanisha nasi kuwa na umoja sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba kwa ajili ya mtizamaji wangu huyu, e Bwana. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji huyu, e Bwana, mahali popote alipo, katika wajibu uliompa, e Bwana, maana yeye ni kiungo katika mwili wako, e Bwana. Viungo pasipo umoja haviwezi kufikia kusudi la mwili. Nawe Mungu umetukumbusha leo kwamba amani yako inatunza, inatusaidia kudumisha huo umoja. Basi e Bwana, msaidie kuwa na umoja. Jambo lolote linaloleta faraka na magomvi na kila aina ya majibizano na ushindani na kuharibu kusudi lako uliloliweka katika mwili wa Kristo, leo hii e Bwana ukamsaidie mtoto wako kurudi katika nafasi yake. Ninatubu kwa ajili yake, ninatubu kwa ajili yake e Bwana, ukamrehemu, ukamsamehe mahali popote ambako hakusimama katika wajibu uliomuitia na kupoteza thamani ya umoja ulioweka katikati ya mwili wako, e Bwana, ambao ni kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninaomba na kuamini. Asante kwa uaminifu wako, asante maana unaenda kufanya zaidi ya tunavyoomba na kutamani mbele zako, katika jina lako lililo takatifu Bwana Yesu ninaomba na kuamini, amen. Amen. Mungu akubariki sana, akubariki sana. Basi tutajifunza zaidi, usikose sehemu ya 8. Washirikishe na wengine ili wapokee kusudi la Mungu katika maisha yao. Mungu akubariki. Amen.